African beauty for your skin.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kenya ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya nyuki duniani hii leo, siku yenye umuhimu wa kutambua manufaa ya nyuki katika mazingira. Jamii ndogo kutoka maeneo tofauti ya nchi na ambazo hutegemea pakubwa nyuki kujikuza kiuchumi ziliungana eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, na kutaja matumizi ya kemikali za kilimo kama hatari kubwa kwa ufugaji wa nyuki. Ken Gachuhi anaarifu.
Tarehe 20 mwezi Mei kila mwaka dunia nzima huadhimisha siku ya nyuki, ambao hutambuliwa sana na jamii ambazo tamaduni zake ni uwindaji na ukusanyaji, makazi yao asili yakiwa misitu.
The honey itself is source of food, it's source of livelihood, it's source of identity. Actually, today is a part of the community, indigenous community, who are beekeepers, and they have come together with a knowledge on how they have used that knowledge for centuries and centuries to conserve environment.
Kama njia ya kuadhimisha siku hii, jamii za Ogiek, Endorois, Yaku, Martin, Tharaka na zingine ziliungana Njoro, kila moja akieleza manufaa ya nyuki kwao.
Endorois community. Tunategemea ufugaji wa nyuki, ufugaji ya wanyama ambaye ni mbuzi, kondoo na ng'ombe. Lakini zaidi ile anatufaidisha sisi ni ufugaji wa nyuki.
Tunatumia kama chakula, tunatumia kama dawa, tunatumia kwa maratina tukikuwa na sherehe yoyote katika wanayaku.
Na asali kwengi, ile maombi yetu tunafanya yote, sherehe yote tunafanya, lazima tuwe na asali ndio ya kubless. Kwa vile nyuki inatoa miti mingi, tuna bless watu, watoto na hii.
Ni mdudu ambaye kila wakati huwa kwenye harakati zake ambazo huchangia pakubwa shughuli za kuchafuza au pollination ili kuimarisha mazao ya mimea.
We have that link and connectivity with the bees. And our forest, for the forest even to grow and blossom, we need bees so that they can pollinate, because it is one of the key pollinators apart from many other insects and others, but bees plays a critical role. That's why it is being celebrated.
Hata ingawa jamii nyingi hazijapanua matumizi ya asali kama kitega uchumi kikuu, jamii ndogo ya Almartin ipatikanayo kaunti ya Samburu imerejelea ufugaji wa nyuki baada ya kuhangaishwa na wezi wa mifugo.
Ufugaji imetusumbua sana. Ufugaji tumekuwa na mambo ya wizi, lakini sasa tukaona ya kwamba ni vizuri turudie ile mambo yetu ya zamani ambao sisi tulikuwa ni wafugaji zamani wa baba zetu walikuwa wanadumisha kimila ya asali.
Hata hivyo, matumizi ya kemikali kudhibiti wadudu katika kilimo yametajwa kama donda sugu katika ufugaji wa nyuki.
Kusomeshwa, wasomeshwe wajue muhimu wa nyuki, na hii mambo ya kutumia ndawa naye ipunguzwe. At least tuwe tukifanya vitu indigenous.
Chemicals used in our farms has really degraded our environment. We've seen bees lying down, waking up in the morning, going to collect nectars and promoting pollination, only to be killed by farmers.
Kando na kutumiwa kama chakula, bidhaa zingine hutengenezwa kutokana na asali ikiwemo dawa, bidhaa za urembo, nta na mishumaa. Ken Gachuhi, KTN.